Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Uingereza limesema kwamba serikali ya taifa la Ukraine limeweza tena kutoa miji na baadhi ya maeneo ya kiulinzi mashariki mwa mji mkuu wa Kiev yaliyokuwa yanashikiliwa na vikosi vya Urusi. Kupitia wizara yake ya ulinzi, Uingereza inasema kwamba Ukraine pia imekuwa na baadhi ya mafanikio kusukuma majeshi ya Urusi kurejea nyuma kutoka maeneo alikokuwa wamechukua kaskazini magharibi mwa Kiev. Uchambuzi wa Uingereza unaongeza kuwa njia za usambazaji wa Urusi zimepanuliwa kupita kiasi. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeituhumu Urusi kwa uhalifu wa kivita katika taifa hilo la Ukraine. Kwa mujibu wa azimio la viongozi wa umoja huo baada ya mkutano wao wa kilele cha mjini Brussels, serikali ya Urusi itawajibishwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Ulaya limesema Urusi imekuwa ikiratibu mashambulizi dhidi ya umma na watu na kuyalenga maeneo ya watu, vikiwemo hospitali, viwanda vya madawa, shule na makazi. Katika hatua nyingine, afisa wa ngazi za juu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Colin Cahill amesema vita vya Ukraine vimeibebesha China jukumu zito katika mahusiano yake na Urusi. Amesema anadhani kuna kiwango cha mambo kinachofanywa na Urusi katika taifa la Ukraine ambacho kimefanya jambo hilo kuwa zito kwa China kuliko ilivyokuwa wiki 6 zilizopita au miezi 6. Mwezi wa Februari, China pamoja na Urusi zilitangaza uhusiano usiokuwa na kikomo katika kuungana mkono katika mzozo wa Ukraine na Taiwan na kushirikiana zaidi dhidi ya mataifa ya Magharibi. Katika taarifa yake ya sasa, Ikulu ya Marekani imesema Rais Joe Biden anatembelea mji wa Poland, katika mji ambao uko karibu na mpaka na Ukraine. Lengo la Biden ni kuonesha mshikamano na taifa la Ukraine dhidi ya uvamizi wa taifa la Urusi. Katika eneo hilo la Rzeszów lililo umbali wa kilomita 50 kutoka mpakani mwa Ukraine, Biden anakutana na rais wa Poland Andrzej Duda, ikiwa ni sehemu ya safari yake ya dharura katika bara la Ulaya ambayo imesababishwa na vita vya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema katika taarifa yake Machi 5, katika ziara hiyo alitembelea katika eneo hilo kwa lengo la kuonesha uungwaji mkono kwa wanajeshi wa NATO la iliyokuwa sehemu ya jumuiya ya Kisovieti. Ikulu ya Marekani inasema katika ziara hiyo ya Biden ya Ijumaa hii, Biden atapokea taarifa ya namna gani Poland inakabiliana na wimbi la mamilioni ya wakimbizi ambao wanakimbia makombora ya Urusi huko Ukraine. Aidha, anakutana na wanajeshi wa kikosi cha anga ambao wana kambi yao katika eneo hilo la Rzeszów. Kwingineko, maelfu ya waandamanaji wameandamana katika mji mkuu wa Sudan wa Khartoum siku ya jana Alhamis kupinga mapinduzi ya mwezi Oktoba na gharama kubwa ya maisha katika nchi yao ambapo mfumuko wa bei unazidi kuwa mbaya. Shirika la habari la AFP linasema kwamba tangu mapinduzi ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ya Oktoba 25, taifa la Sudan ambalo ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani limepoteza misaada yake ya kimataifa na sasa limejikuta likiwa hatarini kutokana na kupanda kwa bei ya nafaka, umeme na mafuta kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Maandamano hupangwa mara kwa mara katika mji mkuu kudai mamlaka ya kiraia na hivi majuzi kukemea mfumuko wa bei. Barabara kuu za Khartoum pamoja na nyingine katika vitongoji zimezuiwa kwa siku 2 na vizuizi vya mawe na matawi yaliyowekwa na waandamanaji ambao wanachoma matairi. Tangu mapinduzi ya kijeshi, ukandamizaji wa maandamano hayo umesababisha vifo vya watu 90 na mamia kujeruhiwa kati ya waandamanaji, kwa mujibu wa madaktari wanaounga mkono demokrasia, huku ofisa mmoja wa polisi akiuawa. Mbali na mapinduzi na mfumuko wa bei, waandamanaji wanalaani ukandamizaji huo, lakini pia mkazo wa kijeshi juu ya kisiasa na uchumi wa Sudan unaodhibitiwa karibu mfululizo na majenerali katika miaka 66 ya uhuru. Mapinduzi hayo yamemaliza makubaliano dhaifu ya kugawana madaraka kati ya raia na wanajeshi kufuatia jeshi Kumwondoa madarakani Rais Omar al-Bashir mwaka 2019 ambaye alitawala Sudan kwa mkono wa chuma. Nchi hiyo haina tena waziri mkuu tangu Abdallah Hamdok, kiongozi wa kiraia wa kipindi cha mpito, ajiuzuru mapema mwezi wa Januari mara baada ya kujaribu kushirikiana na jeshi. Katika mahojiano aliyochapishwa siku ya Jumatano na gazeti la Saudi Arabia la Al-Awsat, Jeneral Burhan amesema kwamba anatumai waziri mkuu mpya atateuliwa mara tu wanajeshi na raia watakapofikia makubaliano ya kugawana madaraka. Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa wito wa tahadhari juu ya kuongezeka kwa idadi ya nchi za Kiafrika zinazolegeza uchunguzi wa COVID-19 na hatua za kukabiliana na virusi hivyo. Shirika hilo linasema kwamba ni hatua ya kutisha sana katika bara ambalo bado lina viwango vya chini zaidi vya chanjo ulimwenguni. Limesema kwa sababu ya shinikizo la kufungua uchumi, nchi zinapunguza ufuatiliaji na hatua nyingine. Linasema ni jambo la kutia wasiwasi na kwamba karibu nusu ya nchi zote barani Afrika zimeacha kufuatilia mawasiliano ya visa, na hii ni pamoja na upimaji wa virusi ambao shirika hilo limetaja kama ni uti wa mgongo wa mwitikio wowote wa janga. Tahadhari ya shirika la WHO inakuja huku kukiwa na ongezeko la hivi majuzi la visa vya COVID katika sehemu nyingine za ulimwengu. Takriban watu milioni 201 ama asilimia 15 ya watu Afrika ndio ambao wamepatiwa chanjo kamili ikilinganishwa na wastani wa kimataifa wa asilimia 57 kwa mujibu wa shirika hilo. Serikali ya Ethiopia imetangaza maafikiano ya kibinadamu katika mzozo wake uliodumu kwa miezi 16 na wanajeshi kutoka eneo la kaskazini la Tigray. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeacha zaidi ya watu milioni 5 wakiwa na uhitaji wa msaada wa chakula, lakini hakuna ambayo imefikishwa Tigray tangu katikati mwa Disemba. Tangazo hilo linafuatia ziara ya Ethiopia ya mjumbe maalum wa Marekani David Satterfield. Vikosi vya Tigray bado havijajibu hatua yoyote ya serikali. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye anatoka katika eneo la Tigray, ameelezea hali ya huko kuwa ni janga na kuishutumu serikali ya Ethiopia kwa kuzuia msaada kwenda. Ethiopia inashutumu chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF kwa kuzuia wasambazaji wa mahitaji. Katika taarifa yake siku ya Alhamis, serikali imesema kuwa mapatano hayo ni ya muda usiojulikana na yanafaa yaanze mara moja, lakini yataboresha maisha ya watu wa kaskazini mwa nchi hiyo ikiwa tu hatua hiyo itachukuliwa. Mapigano yameanza Novemba mwaka 2020 kufuatia miezi kadhaa ya mvutano kati ya mamlaka ya shirikisho na TPLF ambayo ilitawala Tigray. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.